Ile press. Lissu piga simu ya Lissu haipokelewi. Nikajua sasa mimi hapa hawa wanaona kama na snitch na watengeneza kuwamaliza, alafu labda chama nipewe mimi. Yaani mawazo yao yalianza kwa hivyo. Kabisa Heche alitania siku moja. Sasa Lema, ama unataka chama wakuachie wewe, unataka kututoa sisi wote kabisa Lema. Umeona, alifanya kama jokes lakini alikuwa anatuma message, sio? Tukiwa kwenye process. Heche nani Wenje akaanza kumove. Mheshimiwa Lissu akanipigia simu akaniambia, hao watu wamezamiria kunitoa, tuokoeni hiki chama. Kama mimi sifai, wewe hufai, Heche hafai, Msigwa hafai, kuna mpango ambao sio mzuri, tuokoeni hiki chama. Nikampigia mwenyekiti, nikampigia na katibu mkuu. Nikamwambia katibu mkuu, iteni retreat haraka, tukutane haraka. Lissu anataka kuchukua fomu ya mwenyekiti wa chama, anahisi ni muhimu sasa kwa sababu ni kama chama kimeuzwa. Katibu mkuu akasema hatuna hela ya retreat. Nikamwambia katibu mkuu, pigia wajumbe simu, wale ambao wataweza kujiaccommodate, wale ambao wataweza kujiaccommodate tufanye a quick fundraising, waje, ni muhimu. Lissu akichukua fomu kelele zitakuwa kubwa. Akaniambia una ushahidi huo? Nikamwambia ongea na Mheshimiwa Lissu. Nilipompigia katibu mkuu nikaona mara tatu nimeongea naye jambo hili. Tunakaribia mpaka mwisho wa uchaguzi, nikaongea naye katibu mkuu Mnyika. Nikampigia Boni. Nikamwambia Boni huko karibu na mwenyekiti sana. Kaniambia hata wewe. Nikamwambia zamani mimi, sasa hivi wewe. Mwambie mwenyekiti Lissu anataka kuchukua fomu na Wenje anaendelea na hili jambo. Boni akanijibu hivi, hiyo Wenje sio, hiyo Wenje ni project ya serikali, sio project ya mwenyekiti, ila mwenyekiti anakuwa related tu kwenye kamati kuu inakuja mambo tuyaongee. Nikasema it's too late, iitwe kamati kuu ya dharura. Nikamwambia sababu hata mimi naona kuna kampango. Nikamwambia hata mimi naona kuna mpango. Nikampigia katibu mkuu, haikuitwa. Lissu akasema sichukui fomu kwa sababu yote ile, nachukua fomu kwa hiki chama, hiki chama azama hiki chama ni kama kimetrade, na ndio sababu watu wote wanaondolewa, na ndio maana chama kinapangwa kilivyopangwa hivi kinavyopangwa. Mimi wakati huo nikakataa kabisa kushiriki hata GF. Nikamwambia Kigaila, alishtaki kwa mwenyekiti mbele ya kikao. Akaniambia Lema ashiriki kabisa kazi za uchaguzi. Nikamwambia acha wewe unajua, nikamwambia sishiriki makusudi. Na ndio maana kwenye magrupu yote mimi nimeondoka. Nataka mfanye kazi yenu kwa amani, mpange network yenu kwa amani, msikigawe chama. Hiki chama ni kikubwa kuliko mimi.